Mwanadamu ama mtu wa kwanza kuumbwa na kuletwa katika hii dunia alikuwa Muislamu, Adam. Ndio Qur'ani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini utasikia mtu ambaye si msomi anasema kwamba Uislamu umeletwa tena Muhammad. Huyo ni mtu ambaye hajasoma. Uislamu haujaletwa na Muhammadi. Muhammad akija duniani, Uislamu ulikuwa umetangulia. Naposema hivyo nasema kwa ujuzi wa kweli. Kuna msikiti ulioko
Eeka.
anasema ACK, ndio eka. Oh, ACK. Rafiki yangu, unapenda Yesu
Yesoon yaalata.
In jaaladha.
kabisa?
Kabisa.
Hapo anasikia. Kumbe unapenda Yesu kabisa. Yesu alienda ACK.
Yesoon ACK dhaqe. Yesoon ACK kanisa eekaa sun dhaqee dhaqe.
Indaan kanisa jechuun kanisaani hajaaran kunini waan nami jala kee taa'ee waa kadhatu malee kanisa jechuun mana kan kee jechuun onnee kan marroo taateefi sun namaatitti namaa jaarrate.
Anasema nini?
Kanisa
Ongea na mic.
roho ya Mungu.
Oh, kanisa ni roho yako, ni hapa.
Kanisa jechuun jireenya kan kee malee kanisaan kaan kanami jaarrate.
Oh, sasa mimi nauliza, Yesu wakati alikuwa duniani alikuwa anaenda kwa roho yake ama alikuwa anaenda kwa jengo lipi kuabudu?
Kaana
Yesooni gaafa addunyaa gubbaa jiru kanisa qalbuma nafsi isaa deemoo kanisa inni deemu jira jedhee si gaafata. Yesoon gaafa laftaan gubbaa jiru kanisa fola kanisaa ta inni dhaquu jiru moo
Kama vile unaenda eka.
akka isaan eeggadhatan moo lubbumu isaa deemaa jedhe kanisaan inni ilaalu lubbusaa.
Garuu atiin kanisaan inni deemu kam jettee na gaafatteeni?
Akkas.
Kanisaan inni deeme gaafas laftaan gubbaa ka jiru dhaloo dubbii waaqaa barsiise waaqa barsiise laftaan irra ka ture. Ammoo kanisaan gaafas hin jiru. Kanisaan namis dhugeeffate jireenyi isaa dhugeeffate. Kanisa
Dubbii seeraan isiin gal gaafa lafa gubbaa jiru Yesoon kanisaan inni deeme kanisaan qalbii namaati jetti.
Onni nama
Onnee namaa malee kanisaan inni deemu dhibiin jirti moo hin jirtu?
hin jiru.
Oh, Yesu alikuwa haendi popote. Injili tu. Hiyo injili tunajua. Ati hiyo injili tunajua hiyo hakuna. Sasa mimi nauliza hivi, je, nikikuonesha kuna mahala Yesu alikuwa akienda utamfuata?
Bes hojjaa baay'ee horiis keessa si garsiisan foolaa kan Yesoon deeme hin dhugeeffata.
Kwa Biblia.
Bilbiliyaa keessa hojjaa si garsiisan hin dhugeeffata. Dhugeeffata. Iyo adoo kitaabi fuudhee jedhu ispiika harkaa qabda.
Tumeelewana? Hebu huyo kidogo asoge kidogo tu. Nauliza hivi. Ehe, mkaribishe huyo. Na huyo asiondoke pia. Asiondoke, akae kwa kiti. Nini huku Hamisi? Hiyo mic vipi? Na ukiwa na swali unakaribishwa pia, huyo akae hapo. Akae hii kiti ya pande nyingine. Kama wewe ni Muislamu usikae hapo kwanza. Sitaki Waislamu hapo kwanza. Saidi, hiyo mic yako vipi? Hapo inafanya? Sawa sawa. Aha. Na sasa? Aha. Hata hapa imewaka, sijui shida yake ni nini. Ama ni betri imewaka. Haya, mpelekee hiyo mic pande hiyo. Na mic zinawekwa zote pamoja.
Haya, sawa.
1 2
Haya, hebu mpatie huyo mwenye nyekundu kwanza.
1 2.
Hebu akae hapa kwa huyu Starboy.
Nimekuja kumsaidia huyu.
Karibia hapa kidogo.
Sawa sawa.
Ehe.
Nimekuja kusaidia huyu.
Oh, unasaidia yeye aelewe.
Ndio, hapana. Nataka kujulisha wewe.
Si ukaribie basi hapo. Karibia hapo.
Sawa, hakuna shida, tuko hapa.
Wewe karibia hapo, huyu akuje hapo. Kwanza pastor. Oh, kumbe wewe ni mchungaji. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Uka.
Pastor Hupa.
Uka.
Huka.
Ndio.
Nina rafiki yangu anaitwa Huka lakini ni Muislamu. Ni askari huko Nairobi lakini ametoka Moyale. Anaitwa Huka. Sasa Pastor Huka, umekuja kusaidia huyu ndugu.
Yes. Ndio.
Sasa mimi matatizo yangu huyu ameniambia ni ACK.
Ndio.
Wewe na wewe ni wagani?
Mimi pia.
Wewe pia ni ACK.
SK.
Sasa nauliza, Yesu alikuwa ACK?
Hapana.
Alikuwa gani?
Yesu wakati alikuwa duniani, yeye ameenda hekalu, sinagogi, akiwa anatembea manyatani, sokoni na mahali popote.
Ndio. Ndio. Very good. Kweli wewe ni mchungaji kweli na umekuja kusaidia kweli. Msomaji amesaidia hajasaidia? Amesaidia kabisa. Kumbe Yesu alikuwa anaenda sinagogi, sawa?
Ndio.
Hii sinagogi ni nini?
Sinagogi ni mahali pa kuabudu wakina Wayahudi.
Mahala pa kuabudu. Ni kanisa, ni kanisa, ni hekalu, ni msikiti. Hii sinagogi ni nini? Maana hiyo jina gumu.
Ni mahali pa kuabudu tu sinagogi.
Ni mahala pa kuabudu.
Ndio, ni hivyo tu.
Walioandika Biblia, rafiki yangu Huka, si wameongozwa na Roho ya Mungu?
Yes. Ndio kweli.
Wanaweza kukosea?
Wao
Walioandika Biblia
ni binadamu, ndio.
lakini wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Wakaona jina sinagogi ni jina gumu, walitutafsiria chini. Hebu walituambia sinagogi ni nini? Hebu twende chini nyuma ya Biblia, muoneshe Pastor Huka, kumbe ni mchungaji. Na wachungaji tukikaa pamoja sisi mashehe na nyinyi watu tutawaongoza kwa uzima.
Ni kweli
Bora tujadiliane kwa heshima na adabu, na hiyo ndio tunataka.
kabisa kabisa mwalimu,
Na sisi Bwana Huka hatujakuja kukemea, ni kusaidiana mambo ya dini, tena kwa upendo bila shuki, si ndio?
Ndio.
Soma.
hakuna ingine kakangu.
Ndio.
Anasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Sinagogi maana yake, mpe rafiki yangu. Kumbe sinagogi, waandishi wa Biblia wanasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Msikiti
Wanaingia msikiti, Pastor Huka, wanakuwa dini gani?
kwa ajili ya kuabudu tu.
Wale wanaenda kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Wale hapo awali. Yes.
Rafiki yangu, si wewe unaenda kanisa?
Wakati wetu wa sasa,
Wewe unaenda kanisa, si ndio?
mimi naenda kanisa.
Kwa sababu dini yako dini gani?
Dini yangu ni Mkristo,
Wanaoenda msikiti kina nani?
ni Waislamu.
Na Yesu anaenda wapi?
Yesu ameenda sinagogi, ni mahali pa kuabudu.
Ambayo ni nini? Pameitwaje ndani ya Biblia?
Hapo inasema msikiti wa
Hii ni Biblia nimenunua, imeandikwa hivyo. Kwa hivyo Yesu anaenda wapi? Oh, pastor, sio mimi nimesema, imeandikwa.
ndio.
Kwa hivyo Yesu anaenda wapi?
Na
Alafu usitaki Muislamu aketi kwa hiyo kiti.
nikuulize
Hiyo kiti ikae wa Kristo. Wewe uliza. Mwache akaribie tu akae huyo yuko nyuma. We hapo, we gruba, wacha tu, kama kuna swali ataketi, kama hakuna akae hapo kando. Haya, uliza.
nakuuliza
Ndio.
hapo tuna
Hebu tuache muadhara hapo nyuma. Akitaka swali atakaa, kama hataki akae hapo nyuma, kama raia wengine atulie.
Ehe.
Hapo nimesikia ni msikiti wa sinagogi ni msikiti wa Yahudi.
Ndio. Wayahudi. Unajua, unaona hapa juu tuko na msikiti. Unajua hii msikiti ni ya kina nani?
Ndio. Ni Waislamu wanaenda.
Sio Waislamu. Waislamu ni dini. Kabila ya wenye msikiti hapa ni Borana. So hii ni msikiti ya Borana.
So nataka
Sawa? Maana, subiri kwanza. Maana Borana ni kabila. Borana akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Mwislamu
Borana akiingia kwa kanisa anakuwa nani?
Mkristo.
Yesu alikuwa Myahudi akaingia kwa msikiti anakuwa nani? Sasa kwa nini unakataa?
Ninataka kuambia hivi.
Hebu niambie.
Maana ya sinagogi inatoka kitabu gani?
Imetoka hapo nyuma ya Biblia, kamusi ya Biblia. Kamusi ya Biblia. Unajua Biblia iko na kamusi ya maneno magumu. Sisi hatungejua sinagogi ni nini. Haki, mimi huka nilikuwa nikijua sinagogi ni SGR.
Nataka kusema hivi.
Wakati Ululuto walipokuja nikaona SGR kumbe ni train.
Nataka kusema hivi.
Ndio.
Sinagogi ni jina.
Kabisa.
Msikiti ni jina.
Sinagogi ndio msikiti, ni kama kusema mkate ni jina, bread ni jina.
Ndio. Nikuulize tu ni jina tu.
Ndio.
Lakini neno linatuambia ni mahali pa kuabudu.
Kweli kabisa.
Ni Wayahudi ni Waislamu?
Wako Waislamu ndio, mpe 12:40 Nehemia. Sikiliza, Wayahudi ni Waislamu.
Ngoja, kabla hujaenda huko, ngoja. Waislamu ni Wayahudi?
Mpe na kujibu kwa maandiko.
Ndio, nataka kusema
Najibu kwa andiko mimi kwa Biblia. Mimi sijibu maneno yangu ya mdomo, nasoma Biblia. Hebu msomaji. Alafu we Abdi, inuka hapo, kuna ndugu yetu ako na Biblia hapo. Kaa pande hii. Kaa hapo, kaa hapo.
Asante sana,
Asante sana, wamekuja wote na Biblia zote hapa, kitaeleweka.
karibu sana
Tunataka Wapolana wote wao Waislamu. Tusemeni inshallah.
insha Allah.
Waende msikiti. Hii mambo ya kwenda kanisa na Yesu hakwenda kanisa ni makosa. Yesu anaenda sinagogi na ni msikiti. Msomaji, unajua Wayahudi ni kabila, sio dini.
Mwalimu kabisa, acha mzee akae.
Wacha wale wanajua Kiswahili wakae wote hapo. Hapa tutajenga msikiti ingine, tutaongezea Sololo.
Alafu ningeomba mwalimu huyu mtu wa pikipiki warudi nyuma, warudishe nyuma, ndio wale pia wengine waweze kuona.
Arudishe nyuma tu kidogo, watu warudi nyuma kidogo. Watu warudi nyuma kidogo tu.
Turudi nyuma tu kidogo inshallah, nyuma tu kidogo, hii uwanja ipanuke vizuri
Kidogo. Hii uwanja kubwa. Hii uwanja inatosha Sololo mzima.
kidogo tu tafadhali,
Kidogo tu tosha.
ndio wale wengine nao wapate nafasi hapo. Sawa kabisa.
Msemaji, soma hiyo, maswali ni mingi juu ya meza.
Aya 12:40 Nehemia inasema hivi: ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi
Unajua Mayahudi ni kabila, ni kama vile Borana, Kikuyu, Gale, Dogodia, Masai, Kisii, ni hivyo tu. Borana hauwezi sema kuna dini inaitwa Borana. Borana sio dini, Borana ni kabila. Yahudi sio dini, Yahudi ni kabila. Akiingia kwa msikiti anapata dini, anakuwa Islam. So huka karibu kwa Uislamu, soma.
inasema na mimi Nehemia
Ndio. Na ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu. Na mimi Nehemia
na nusu ya mashehe
na nusu ya mashehe.
pamoja nami.
Mpatie rafiki yangu. Nehemia alikuwa na nusu ya kina nani?
ya mashehe.
Unawajua mashehe?
Mashehe maana yake ni nini?
Wanaoongoza msikitini wanaitwa kina nani?
Sheikh.
Wanaoongoza ndani ya nyumba ya zinazoitwa msikiti ni kina nani?
Akina Sheikh.
Kumbe ndani ya Biblia inasemekana waliokuwa ndani ya nyumba ya Mungu kina nani? Ndio. Sasa nyinyi sijui mmetokelezea wapi?
Nataka kusema jambo hapo.
Hebu sema.
Wakati Yesu anaishi, alipokuja duniani,
Ndio. Ndio.
Quran imekuja.
Aha. Imekuja nyuma, Qur'ani imekuja nyuma ya Yesu.
The founder of the Quran is Muhammad.
No.
Ni nani basi?
Muhammad is not the founder of the Quran. Of the Quran.
Because it's the last.
Who is the founder of the Quran? 80:11 Quran, Suratul Abasa. Sikiliza, Quran inaitwa a talking book, inajijibu. Umeuliza who is the founder of the Quran? Qurani inakueleza nani founder wake. Allah anasema bal huwa Quranul Majid fi lawhim.
Mahfudh.
Qurani ni kitabu kilichotukuka kilichowekwa katika ubao uliohifadhika zaidi unaitwa Lahul Mahfudh. Asili yake, sikiliza Qurani, teremka chini.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha,
Sivyo ndugu yangu mchungaji, Qurani sio vile unaifikiria. Qurani ni nasaha, tena Qurani ni mawaidha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Ukipenda mawaidha ya Qurani utawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki Qurani hailazimishwi, wewe enda potelea mbali, asiyetaka mwashirie mbali. Teremka chini. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mzee ataulizwa peke yake, wewe peke yako, mwache. Teremka chini.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya, hii Qurani imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa, kurasa ambazo zimetukuzwa, kurasa ambazo zimetakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizo mikononi mwa malaika
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani imetokana na waandishi wa Mungu, nao ndio malaika, sio Muhammadi. Muhammadi alikuwa hajui kusoma wala kuandika, angetuandikia Qur'ani mpe.
Anayo
Kwa njia gani imeandikwa basi Quran?
Qur'ani imekuja, mpe huyo maiki 297, anauliza maswali mazuri.
Ndio.
mazuri kabisa.
Kwa njia gani imeandikwa? 297 Qur'ani
297 Qur'ani inasema hivi: sema anayemfanyia ushindi Jibril kwa kuambia aliyemletea utume,
inasema nini? Inasema nini? Sema anayemfanyia uadui. Unajua ushinde hapa, hiyo Kiswahili haiwezi eleweka Sololo. Ushinde ni kama uadui. Anayefanyia uadui Jibril ama malaika Gabrieli. Kuna watu walimfanya Gabrieli kuwa ni adui. Anayefanyia uadui Gabrieli,
kwa kuambia aliyemletea utume Nabii Muhammad
kwa kuwa huyu malaika ndiye aliyemletea utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
asiwapelekee Mayahudi
asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa malaika Gabrieli.
ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Hakika yeye malaika Gabrieli ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupenda kwake.
Kumbe Qur'ani ilikuja hivi, iliteremshwa katika moyo wa Muhammadi. Muhammadi akawa anasoma, masahaba wanakusanya. Ilikuwa Qur'ani ilikusanywa mwanzo katika gozi, ilikuwa katika gozi na katika bao. Baadaye vile utaalamu unazidi kwenda, ikachapwa mpaka ikafika kiwango hiyo. Lakini mwanzo ilishuka kwa Muhammadi, masahaba akisoma Qur'ani wakawa wakikusanya kwa gozi na kwa bao. Hivyo ndivyo Qur'ani ilikusanywa. Ilikuja, iliteremshwa mwaka wa 610 AD. Kwanza Qur'ani imetoka katika usiku mmoja kutoka arshi ya Mwenyezi Mungu, kule kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Filahil Mahfudh, imetoka kwa usiku mmoja unaojulikana kama Lailatul Qadri, kama wanavyosema wasomi, ama kama ilivyo katika Suratul Layl. Ikatoka kutoka arshi ya Mungu mpaka katika mbingu ya kwanza kwa usiku mmoja ambao ni equivalent na miaka 80 sijui na moja. Ikawa Qur'ani ikawa ikitoka kwenye mbingu ya kwanza kuletwa kwa Muhammadi na malaika Gabrieli kwa takriban miaka 23, kanywa ikiwa na sura 114. Allah akakamilisha kitabu akasema, dhalikal kitabu la raiba fi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Mpaka sasa Qur'ani haina shaka, na Qur'ani zote in Arabic, na Qur'ani sio tafsiri.
Tunaposema Qur'ani ni Arabic version, ni Kiarabu pale, tafsiri ni tofauti, but Qur'ani vile ilivyoteremka katika lugha yake ya Kiarabu, hivyo ndivyo ilivyo kwa karne 15, haijawahi badilika. Patie mic. Biblia ilitoka wapi?
Nataka kusema nataka kufahamu.
Alafu ukifahamu tuambie Biblia ilitoka wapi na nani aliandika.
Ndio nataka kusema hivi.
Ndio.
Nyinyi Waislamu mnaamini vitabu vingapi?
Sisi Qur'ani 2:121.
Ndio.
Swali nzuri. Na wewe pastor una maswali mazuri. Wewe ukisilimu tunakuita mara moja Osama, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Teremka chini.
Qur'ani
2:121.
2:121.
Ndio.
Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Ndio.
Wale katika Ahlul Kitab
Mwenyezi Mungu anataja watu waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani. Anasema wale katika ahlul kitabu,
tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu.
Taurati,
Kuna kitabu Mungu alipeana, yani vitabu Mungu aliyopeana. Mungu hatambui kitabu inaitwa Biblia. Alipeana kitabu inaitwa Taurati, akapeana kitabu inaitwa Injili.
Injili,
Salamu alaikum.
Zaburi,
Akapeana Zaburi, wakakisoma
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma
kama vile inavyopasa kukisoma
bila kupotoa tafsiri yake
bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile.
Hao huiamini hii Qur'ani
Wao huamini hii Qur'ani.
wakasilimu.
Kwa hivyo hapa mambo yako sawa. Mungu ametuma vitabu nne: Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Mpe.
Aha, nimefahamu, asante.
Ndio.
Nataka kusema hivi.
Ndio.
Wakati Yesu alipo duniani, ngoja.
Ndio. Wewe tulia mzee bana. Kila mtu ana haki ya katika dini yake kutetea dini yake, imani yake.
Alipokuwa
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe mzee, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ameelewa?
Nataka kusema hivi.
Ndio.
Yesu alipo duniani
Ndio.
pia yeye alikuta na kitabu.
Alipewa kitabu ya Injili.
Amepewa kitabu ya Injili.
Ndio.
Na tunaona ya kwamba Quran ndio in the last book.
Ndio, the last book, the last revelation.
So wakati alipoingia sinagogi, wakati hiyo hakukuwa na Qurani, lakini Waislamu wakachukua hii tafsiri hii lugha ya mbele tu ya kitabu, wakachukua msikiti.
Hakukuwa na Qurani. Ukweli. Kwani msikiti silikuweko hata kabla ya Qurani kuja? Ona, msikiti ya Maka imejengwa na Ibrahimu pamoja na Ishmaeli. Muhammad akizaliwa Maka alikuta msikiti pale. Msikiti ya Jerusalem inajulikana mpaka sasa. Subiri kidogo, kidogo tu.
Na ujue
Hii msikiti iliyoko Jerusalem ambayo Yesu alikuwa anaingia mpaka saa hii ni msikiti inajulikana kama Baitul Muqaddas. Mpaka saa hii ni msikiti. Na Yesu alikuwa akiingia, Mariamu anaingia, kabla ya Muhammad kuwepo, misikiti ipo. Muhammad si alianzisha Uislamu.
wakati hiyo Taurati iko.
Iko.
Lakini na ujue kwamba ni last, Quran ndio last.
Qurani ndio last, lakini Qurani sio iliyoleta Uislamu.
Ni aje umesema kwamba hata kabla hiyo vitabu vinne vitatu unasema kwamba Islamu iko. Islamu ni baadaye, the last.
Sio baadaye, ndio hii. Sikiliza hapo 7:25 Ezra.
It is the last.
Sikiliza Uislamu.
Quran last.
Hiyo Biblia wewe unasema maoni yako, mimi nakuonesha andiko. 7:25 Ezra. Uislamu huko hata kabla Qurani kuja. Unajua rafiki yangu Pastor Huka anaona kama Uislamu umekuja na Qurani. Kila nabii, hakuna hata nabii moja Kristo. Manabii wote walikuwa Waislamu wote mpaka Musa. Nitakuonesha hapo, alafu wewe utuambie kwa nini unaenda kanisani, umetoa wapi? Tena kwa maandiko, tena polepole. Hebu soma. Pia naona kuna rafiki pale ako Ako moto moto, tutampatia. Amekuja na Biblia, pengine amekuja hata na ile ya Kiethiopia. Teremka chini.
Kitabu cha Ezra
Ezra 7:25.
7:25.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 7:25 Ezra inasema
Sawa.
7:25,
Ndio, ni wazee lazima tuwasikize. Ehe.
na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako
Na wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako ambayo iko mikononi mwako, wewe Ezra waweke waamuzi na makadhi.
iliyoko mikononi mwako, waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote.
Mpatie. Hiyo ni Biblia, si Biblia?
Ni Biblia
Inasema kuwe na kina nani?
wa makadi
Unajua kadhi?
waamuzi ni watu ambao wanaongoza kwa Mungu.
Kadhi unamjua? Kadhi unamjua?
Ni waongozi.
Sasa hivi kuna kadhi hapa Kenya?
Leaders inamaanisha ni leaders tu, viongozi.
Nauliza hivi, hapa Kenya kuna kadhi?
Kadi iko
Iko inapatikana wapi kadhi? Kadhi anapatikana wapi?
kwa Biblia, kwa Quran hata pia iko.
Kwani kadhi ni nani? Kadhi ni nani?
Kadi waamuzi ni
Wewe huka inaonekana wewe haujakuwa Kenya hivi karibuni. Kama hujui kadhi, wewe ulikuwako wakati wa referendum hapa Kenya?
niko
Wakati katiba inatengenezwa.
ndio niko
Ulisikia sheria ya kadhi?
ndio
Kadhi ni nani?
ni kadi ni
Huyo hakuwa Kenya. Unaona ukienda Moyale, subiri kwanza.
leaders ya Islam.
Ukienda Moyale law courts, utakuta kotini kuna kadhi sheba ama kuna koti ya kadhi. Kadhi's court ni koti inayohukumu na sheria ya dini gani?
Islam.
Na kadhi alikuweko kabla ya kuja nini?
Muhammad.
Kumaanisha Waislamu wako kabla ya kuja nani? Hata kabla ya Qurani ije. Hata Yesu anasema nini? 5:25 kitabu cha Mathayo, msikilize Yesu.
5:25 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Mimi Pastor Huka nakueleza ukweli. Ukikataa shauri yako, ukienda kuwa chips motoni, mimi hapo sipo.
Mathayo 5:25.
Ndio.
Tuchunge gari hapo.
Tu wache hiyo gari kwanza itoke polepole. Tupatie gari nafasi, huyo mtu wa pikipiki. Patia gari nafasi kidogo itoke. Sawa sawa, tumefungua njia vizuri. Haya, soma hiyo andiko. Huyo anatafuta kwa Biblia yake.
5:25 inasema hivi, 5:25,
Ndio. Aha. Kitabu cha Mathayo, Mathayo.
patana na mshitaki wako upesi,
Patana na mshtaki wako upesi,
wakati upo pamoja naye njiani,
wakati wapo pamoja naye njiani,
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi
na kadhi akakupeleka kwa askari,
akakupeleka kwa askari.
ukatupwa gerezani.
Mpe. Kumbe hata wakati wa Yesu kuna nani?
Kadi hapo ni wazee. Ni wazee.
Na waamuzi? Na waamuzi ni vijana.
Hapo kwa Biblia kadi inamaanisha hapo wazee.
Kadhi ni hakimu, sio wazee. Kadhi ni hakimu wa dini ya Kiislamu. Unaona hiyo Qur'ani iko hapo, imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu katika nchi ya Kenya, anaitwa Almarhum Sheikh Abdullahi Saleh Al-Falsi.
Una
Subiri kwanza. Saa hii nimevaa nini?
kanzu.
Wewe unavaaga?
Pana.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni nguo tu, hakuna shida kama ni.
Wewe huvaagi kwa nini? Ukiona mtu amevaa hivi unajuaga huyo ni nani?
Hii ni style of dressing tu.
Wewe Pastor Huka, ukiona mtu amevaa hivi unajuaga huyo ni nani? This is not a style. Mpe huyo maiki 16:4 Walawi. Hii sio style tu.
16:4 Walawi
Hii sio style tu unayofikiria wewe. Teremka chini.
16:4.
Leo anakataa kazo.
Ndugu zetu wakijua kweli hatari, anajaribu sasa kutoroka. Teremka chini.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Maandiko yanasema, na leo huko ukisilimu na kupatia kama hii moja kutoka Oman, kanzu ya nguvu imetoka Oman na kupatia mpya. Ukishakuwa Muislamu hauvai second hand, unavaa mpya. Kanzu ya maana ukivaa, ukipita kila mahala, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, watu watasahau ulikuwa pastor. Teremka chini.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atafunga ule mshipi wa kitani, naye
ndio. Alafu upate kofia moja kama hii, angalia huka naye,
ataivaa ile kofia ya kitani.
ataivaa ile kofia ya kitani
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
nini, mpe. Unasikia, hii ni mavazi nini?
Matakatifu.
Sio mavazi tu, bali ni takatifu. Waonaje nikupe moja leo? Leo nikupe kanzu ndugu yangu huka.
Hata mimi niko nao.
Sasa hivi umepata tena. Mimi nilikwambia huyu ni Islamu nyuma ya pazia, ako na kanzu. Alafu mimi nakuuliza, wewe unajua Yesu alikuwa anaomba Mungu vipi? Yesu akiabudu alikuwa anaabudu aje?
Yes.
Si inafaa tufuate Yesu?
Ndio.
Maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Akiabudu Mungu alikuwa anaabudu vipi?
Yeye. Unajua tujue hivi.
Ndio.
Mambo ya dressing ni kweli, ni wale ambao ndio leaders ndio wanavaa wakati wanaongoza.
Ndio. Hizi kanzu.
Ndio ni nguo za matakatifu.
Na mbona nyinyi mnavaa suti na tai?
But Mungu haangalii sana nguo, bali Mungu anaangalia sana roho.
Hiyo ni uongo.
Ndani, ni ndani.
Hiyo ni uongo. Mungu kama angalii nguo ungeenda uchi. Mungu anaangalia hata nguo. Sikiliza maandiko, mpe huyo maiki.
Ndio najua. Nguo ni nguo tu, lakini
Nguo si nguo tu. Amesema kanzu, kofia ni vazi nini?
ni kweli, ni takatifu, ni kweli.
Kwa hivyo nguo sio nguo tu, usiseme hivyo, utakosea.
Ndio.
Kanzu haiwezi kufanana na suti. Suti ni mavazi ya kujipamba, mavazi ya bwana harusi, mavazi ya sherehe, lakini sio mavazi ya uchaji Mungu.
Ni kweli, ni mavazi matakatifu, lakini
Ndio.
yule ambaye ni mtakatifu ndio anavaa, si ndio?
Mimi mtakatifu.
Ndio unavaa, si ndio?
Na sio yule mtakatifu tu anavaa.
Lakini Mungu anapenda roho, anapenda the art.
Sio yule mtakatifu anavaa tu. Yesu anasema nini? 3:11 Luka.
3:11 Luka
Mzee pastor, nakubali mimi ni mtakatifu. Nilikuwa nataka akatae nimpige andiko ajue kwamba mimi ni mtakatifu. Teremka chini.
inasema hivi, akawajibu akiwaambia,
Ndio. Mimi si Hamisi. Teremka chini.
ni Luka 3:11.
Ndio.
Inasema
Hata gogi kifo tu. Teremka chini.
akawajibu akiwaambia,
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Huka. Yesu anasema kama mtu ako na kanzu mbili ampatie yule hana nini.
Ni nguo, nguo.
Kwa hivyo Yesu anataka watu wavae nini? Yesu anataka watu wavae nini?
Unajua hapa nikiangalia hii Biblia yenu unaweka ndani kanzu ndani.
Sio mimi, sio Biblia yetu. Msomaji, hebu mfungulie hiyo Biblia imeandikwa lini?
Kanzu sio ni kanzu ni nguo tu.
Tumetoa wapi hiyo Biblia? Hiyo unamsomea.
Unajua ni nguo. Ni nguo tu. Kanzu ni nguo.
Hatujakataa kanzu ni nguo lakini takatifu. Hebu muangalilie hiyo Biblia, hebu angalie tumenunua wapi. Angalia tumenunua wapi. Unajua nasema Biblia yenu mmeweka kanzu, mmeweka kanzu. Sasa imekuwa ni yetu.
Unaweka sana kanzu.
Inasema imenunuliwa wapi?
Unajua ni nguo tu. Yesu akiongea anaongea mambo ya nguo tu.
Msomaji, inasema imenunuliwa wapi?
Mwalimu, imenunuliwa Meru.
Iko na muhuri wa bookshop.
Iko nayo muhuri wa bookshop mwalimu.
Bookshop inaitwaje?
Wapendwa Bookshop.
Meru pale town, Wapendwa Bookshop. Nilinunua hapo. Sasa wewe ukiniambia ni yetu, mimi nakushangaa. Sisi Waislamu hatuna Biblia, tunasoma Qurani. Sasa wewe hebu muoneshe Qurani. Nitamaliza hiyo kitabu lini ni alafu ndio tuanze kuandika Biblia. Qurani yenyewe kitabu kubwa.
Sisi yetu Biblia tumeikuta hivyo hivyo. Hebu patie huyu rafiki yetu atusalimie kidogo. Au huyu kwanza.
Huyu wacha.
Habari gani? Rafiki yangu unaitwa nani? Chukua mic. Unaitwa nani? Aya. Afani Swahili beta. Ibeku. Haya, tulia kwanza. Swahili ibeku. Mtihani. Patia huyo. Patia pasta.
Yes.
Sijui sasa hawa kama wako na swali. Sasa mimi nauliza hivi rafiki yangu. Wewe ni pastor wa ACK.
Ndio.
Yesu akiwa duniani ACK iko?
Yesu
Wakati ako duniani kuna kanisa ACK hapa duniani hiyo wakati.
hakuna.
Na wewe unaenda unafuata nani? Wewe unafuata huko unafuata nani kama hakuna?
Mimi nafuata neno la Mungu.
Wapi katika neno la Mungu linasema uende kanisani? Wapi katika neno la Mungu inasema uende kanisani? Leo ukinionyesha mahala neno la Mungu linasema uende kanisani, mimi nakufuata. Hii msikiti tunaachana nayo, naweka msalaba kubwa. Yeah, ukinionyesha mahala tu maandiko yanasema twende kanisani, hii msikiti yetu tunaweka msalaba. Alafu unaona hawa bolana wengi hapa, kuna Waislamu kiasi hapa, wote wanaingia hiyo kanisa.
Unajua, wacha nikuambie hivi. Wacha nikuambie hivi.
Naam.
Yesu alipokuja akaenda kuwahubiri watu.
Nakusikia.
Baada ya kuhubiri, wachache wakampotea Injili.
Nani anakuambia wachache walipokea? Wengi walipokea Yesu.
Neno, ndio neno, ndio wamepokea Yesu.
Wengi walipokea. Ndio.
Yesu akaleta
Na huyu Yesu kwanza unamwamini kama nani?
Injili. Wacha nitakwambia, sikiza kwanza.
Ndio. Aha. Alafu pia aha.
Baada wacha nikuambie.
Hebu niambie kwanza, maana pia kuna zawadi 5,000 hapa.
Baada kuhubiri wakachukua Injili, na kuna wafuasi wa Yesu, na katika nchi ya Antiokia watu ambao hawakumpokea wakasema hawa ndio wa Christian, hawa ni wa Kristo,
Ndio. Oh, yaani wale makafiri wakasema hawa ni, kwa hivyo Wakristo waliitwa Wakristo na makafiri.
ndio wakaita Christian. Wao tu ndio wakampewa jina ya Christian.
Kwa hivyo jina Kristo lilitokana na makafiri.
Kwa maana
Yeye ndiye anatuambia.
wale ambao
Nimeshtuka.
ndio hawakuchukua Injili ndio wanasema kwamba hawa ndio Christian, ndio wanafuata Yesu, ndio wamesema hivi. So
Kwa hivyo waliowaita nyinyi Wakristo ni wale ambao ni makafiri.
kama ni wale ambao wako na dini yao, njia zao.
Ndio wakakuita Wakristo. Sasa wewe unaamini Yesu kama nani?
Ndio. Mimi naamini Yesu kama Mungu, kama mwana,
Yesu Mungu. Haya. Yaani Yesu ni Mungu na ni mtoto.
kama binadamu.
Inna lillahi, huu ni msiba. Kwa hivyo Yesu ni yote ndani ya yote. Ni mwana, ni Mungu.
Naamini Yesu ni Mungu, naamini Yesu ni mwana wa Mungu, naamini Yesu ni binadamu.
Aha. Aha. Kwa hivyo wewe kwa imani yako Mungu ni binadamu. Mungu anakuwa binadamu.
Ndio amejifanya binadamu.
Mungu 23:9 kitabu cha nini Hesabu.
Ndio.
Hebu sikiliza Biblia.
23:9.
Anasema Mungu amejifanya binadamu. Kwani Mungu ni kinyonga? Hatari sana. Mungu anakuwa leo ni binadamu, kesho ni mwana, kesho ni Mungu. Ndugu yangu, rafiki yangu Joko wa Uislamu, soma andiko.
Inasema
Hii ndio imani unafundishwa hapa Sololo.
Hesabu
Aha, Hesabu 23:9.
23:19.
19.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mpe Mungu sio nani?
Sio mtu aseme
Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa nani? Hiyo maiki inaisha mawe hiyo. Mungu hawezi sema nini?
uongo.
Na Mungu sio nani? Mungu sio nani?
Mungu ni Mungu, lakini akajifanya binadamu.
Nani? Mungu ajifanya binadamu.
Akajifanya binadamu.
Unajua unatuchangaza rafiki yangu. Itakuwaje Mungu ajifanye mwanadamu? Haya. Peleka hiyo huko. Najua mawe hizo betri zinatumika kwa hizo mic hazipatikani huku. Wacha tutumie hizo mic za kuchaji.
Ina shida maiki.
Mpe hiyo, hiyo iko sawa. Hiyo unajisikia aje hapo? Iko sawa?
Iko sawa?
Sasa rafiki yangu, Mungu sio binadamu, sawa?
Yes. Ndio.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema hivi,
Aha. Inasema nini?
8:40 Yohana, aya 8:40 Yohana inasema 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Yohana. Ndio. Ndio. Nani? Aha. Ndio. Mpe. Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani?
Mtu ndio kama binadamu sasa.
Mtu. Na Mungu sio nani? Na Mungu sio nani?
Mungu ni Mungu, lakini amejifanya binadamu. Nimesema hivi.
Kwa andiko gani Mungu amejifanya binadamu?
Toa John chapter 1 verse 14.
Yohana 1:14. Mungu amejifanya binadamu. Salala huko uliamua kufuata hii dini ambayo haieleweki. Unajua hata mimi nilikuwa Kristo kama wewe.
1:14.
Anza chapter 1 1 9.
Nikaona hakuna mwelekeo nikahama.
Ndio 1 1. Nenda kwa 14.
Sawa. Amesema nisome moja moja alafu niende 14.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Mpe.
14.
Aha.
Inasema naye neno alifanyika mwili, nasi tukaona utukufu wake, kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Naye neno akakaa kwetu, utukufu. Patie mic. Kwanza andiko uliyosoma katika tafsiri ya Kigiriki haingii akilini, kwa sababu Biblia tulizo nazo sasa hivi za Injili haijatokana na Kiebrania, ilitokana na Kigiriki. Injili ya kwanza ni ya Kigiriki, lakini Injili ya Yesu ilikuwa ya Kiebrania. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Ni kweli?
Kweli.
In the beginning there was a word. Sawa?
Yes.
I have a question. Hivi neno linaweza kuja kabla ya mwenye kulinena? Neno linaweza tangulia mwenye kulinena ama likuje kabla ya mwenye kunena? Yaani mwanzo kuwe na neno bila kuwa na mnenaji. Inawezekana? Rafiki yangu, inawezekana neno liwepo bila mnenaji? Rafiki yangu, kuwa mkweli tu, neno linaweza kuwa bila mnenaji?
Neno. Lazima kuna mtu
Lazima kuwe kunaye ambaye amefanya nini?
akaongea.
Sasa imekuwaje mazungumzo yamekuja kabla ya mwenye kuzungumza? How is it possible? Inawezekanaje neno liwe mwanzo? Mwenye kunena alikuwa wapi?
Mwenye kunena ni Mungu.
Wapi? Hapo haijasema mwenye kunena ni Mungu. Imesema hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Kwa hivyo huyu anasema mwanzo ni nani?
Kulikuwa neno.
Ni neno, si ndio?
Ndio.
Hebu msikilize Musa anasema nini. Mpe huyo maiki. Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu.
Ati mpe. Musa anasema mwanzo nani?
Mungu.
Lakini Yohana alisema mwanzo nani?
Neno.
Sasa gani ya kweli? Mungu ndiye anakuja mwanzo ama neno ndio linakuja mwanzo?
Mungu.
Unajua?
Si najua. Sasa wewe rafiki yangu,
Ndio, nimekubali ni Mungu
kama ni Mungu, hiyo ya kusema hapo mwanzo kulikuwako neno ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mfano ulio hai ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwako na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa fundi, nacho kiti kilikuwa fundi. Ni kama kusema hivyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa fundi, nacho kiti kilikuwa fundi. Does it make sense? Neno haliwezi tangulia mnenaji. Anayelinena anafaa kuwa Mungu. Sikiliza andiko Isaya 43:21.
Isaya
Ndiyo.
43:21.
Unajua mimi nilikuwa kanisani. Tena najua sana kucheza. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Hata wamama wanasema kusengenya dhambi ndogo hakuna. Tulikuwa tunazicheza kule tukahama. Baada ya kujua kwamba hapa kuna vitu vimefichwa, haiwezekani neno litangulie mnenaji. Neno litakujaje kabla ya mwenye kulinena? Does it make sense? Hapo palichezwa kadabla hapo. Soma andiko
Umesema 43.
43:21 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Isaya 21.
43:21.
Hao wanasikia Kiswahili lakini sasa kuzungumza ndio mtihani. Wacha wasome tu. Tengwa
Watu wale waliojiumbia.
22.
22.
Ndio.
Lakini hukuniita.
44:22 kama sikosei.
44.
45. 45:21 sawa, hiyo liko guarantee.
Aya Isaya 45:21.
Waangalie hapo. Kiswahili wanasikia lakini ukimpa maiki kinapotea. Imbeku. Teremka chini.
Hubirini,
Nitajifunza hii lugha ya hapa hata bibi kweli iko lini. Teremka chini.
hubirini, toeni habari
Hubirini. Toeni habari. Naam.
na wafanye mashauri pamoja.
Aha.
Ni nani aliyeonyesha haya?
Aha. Ndio.
Hata tangu zamani za kale.
Ndio.
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Ndio.
Sio mimi Bwana.
Aha.
Inazidi kusema wala hapana Mungu zaidi ya mimi.
Ndio. Mpe maiki. Aha, so, maliza andiko.
Niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Mukaokolewe. Ndio. Ndio. Aha.
Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi.
Kwa nafsi yangu nimeapa. Mpe. Neno linatoka kwenye kinywa cha nani?
Ya Mungu,
Kwa hivyo neno ni tamko la nani?
ya Mungu,
Kwa hivyo ilifaa hapo mwanzo kulikuwa na nani?
neno
Maana ilifaa kuwe na, kulikuwa na Mungu.
Mungu, ndio ni kweli Mungu, ndio
Alafu huyu Mungu ndiye akatamka nini?
neno,
Nayo neno likawa kwa Mungu, sawa?
ndio
So neno, unaona kwa mfano, unaona mbingu. Aliyesema aliweko mbingu ni nani? Inakuja kubwa. Kwa hivyo rafiki yangu, kwa sababu ya mvua itabidi tukomee hapo, na kesho tuko hapa, mtangaziane, tupatane hapa insha Allah.
sawa.
Tutakuwa hapa kesho baada ya sala ya Ijumaa, harakisha Alhamisi.